Assalamu alaikum, karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein, lakini wakati huu tuko wapi? Ni huko Cape Town, Afrika Kusini, ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa BRICS siku ya Alhamisi wamekutana kuanza mkutano wao wa BRICS huko nchini Afrika Kusini katika jiji la Cape Town. Wamezungumzia mambo gani katika siku ya kwanza ya mkutano wao? Basi ambatana nami nikufahamishe kuhusu hili. Mkutano wa BRICS wa mawaziri wa mambo ya kigeni umeanza siku ya Alhamisi huko nchini Afrika Kusini. Mkutano huo ambao ni wa siku mbili ambao utajadili masuala ya kimataifa na kikanda. Majadiliano ambayo yameanza siku ya Alhamisi utaendelea siku ya leo Ijumaa. Majadiliano yetu ya leo yatazingatia fursa ya kuimarisha na kubadilisha mifumo ya utawala wa kimataifa, kuchunguza pia mashirikiano kati ya BRICS na G20 katika ulimwengu wa nchi zenye ncha nyingi. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor alisema katika ufunguzi wa mkutano huo. BRICS ni muungano wa mataifa yanayoibuka kiuchumi ambayo ni pamoja na Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Pandor amesema mkutano wao pia unatarajia kutoa suluhu za ufufuaji wa uchumi wa dunia endelevu na shirikishi na matumaini ya kukuza mazingira ya amani na maendeleo. Kwa miongo miwili tumesikia wito wa mageuzi ya taasisi za kimataifa kukatishwa tamaa kila wakati, Waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar alisema katika hotuba yake ya ufunguzi. Jaishankar amesema mkutano wa BRICS unakuja wakati muhimu ambapo hali ya kimataifa ni yenye changamoto, na mkutano huo lazima utumie ujumbe mzito kwa ulimwengu kwamba njia za amani haziwezi kushughulikia hali mpya na BRICS ni ishara ya mabadiliko. Alisema mazingira ya kimataifa leo yanadai mataifa ya BRICS yanayoshughulikia masuala muhimu ya kisasa kwa umakini, kiujenzi na kwa pamoja. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, Mauro Vieira wa Brazil na makamu waziri mkuu wa China Ma Zhaoxu walikuwa miongoni mwa wazungumzaji waalikwa. Viongozi wengine kadhaa ambao bado si wanachama wa kuundwa kwa BRICS pia wamejiunga na mkutano huo, akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian. Lakini Afrika Kusini itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa BRICS wa mwaka huu mnamo Agosti tarehe 22 hadi 24 huko Johannesburg chini ya mada BRICS na Afrika, ushirikiano kwa ukuaji wa kasi wa pande zote, maendeleo endelevu na umoja wa pande nyingi. Pandor amesema maono ya BRICS ni kuwa na ushirikiano, kutoa uongozi wa kimataifa katika ulimwengu uliovunjwa na ushindani, mvutano wa kijiografia, ukosefu wa usawa na kuzorota kwa usalama wa kimataifa. Baadhi ya viongozi wa BRICS kabla ya kuelekea huko Afrika Kusini walielekea katika baadhi ya mataifa katika bara la Afrika. Moja kati ya viongozi hao ni pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov ambaye ametembelea katika baadhi ya mataifa hapa Afrika. Hata hivyo, katika mkutano huo huko Cape Town, mawaziri wa mambo ya nje wa Urusi na China wamekutana na wenzao wa jumuiya hiyo ya kiuchumi ya mataifa yanayoendelea nchini Afrika Kusini, na miongoni mwa mambo ambayo wamejadili ni pamoja na kubadilishana mawazo juu ya siasa kuu za kijiografia, masuala ikiwa ni pamoja na vita nchini Ukraine. Na balozi wa Afrika Kusini katika umoja huo alisema kwamba nchi nyingi za BRICS zinatofautiana sana na msimamo wa Marekani na washirika wake wa Magharibi kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, akizungumza kabla ya mkutano huo, balozi wa Afrika Kusini alitaja msaada wa kijeshi wa nchi za Magharibi kwa Ukraine kama moja ya mambo yanayochochea mzozo huo, akisema juhudi zozote zinazochochea mzozo hazitatui tatizo. Anil Sooklal alisema alipoulizwa majibu yake kwa majaribio ya Magharibi ya kuhamasisha silaha kwa Ukraine. Hatujui mzozo wowote wa kimataifa ambao umetatuliwa ingawa vita, Sooklal alisema. Yote inafanya ni kusababisha maumivu na mateso zaidi, na kama nchi za BRICS hivi ndivyo tunasema, hebu tuzingatie kutafuta suluhu la amani kwa changamoto badala ya kuchochea migogoro. Jumuiya ya BRICS ambayo inaendelea na mikutano yake inajadili pia namna ya kuingiza wanachama wapya ambapo wanatajwa ni pamoja na Saudi Arabia, Iran, Uturuki, Ufalme za Kiarabu na baadhi ya mataifa katika Afrika. Hata hivyo, baadhi ya mambo mengine ambayo yanatajwa kujadiliwa katika mkutano huo ni pamoja na mkutano mkuu wa kilele utakaofanyika mnamo Agasti ambapo maraisi wa BRICS watahudhuria. Lakini suala muhimu ambalo linajadiliwa sasa ni rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye atahudhuria katika mkutano huo. Lakini mpaka sasa bado haijajulikana iwapo Putin atahudhuria, lakini safari yoyote ya kiongozi huyo wa Urusi itaweka shinikizo kubwa la kidiplomasia kwa Afrika Kusini. Nchi ya Afrika Kusini imetia saini mkataba wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo imetoa hati ya kukamatwa kwa Putin kwa tuhuma za uhalifu wa kivita kwa utekaji nyara wa watoto kutoka Ukraine. Lakini Afrika Kusini haijaeleza wazi msimamo wake juu ya utekelezaji wa waranti hiyo. Badala yake, serikali imesema kuwa inachukua ushauri wa kisheria juu ya chaguzi zake, hatua inayoonekana na wakosoaji kama jaribio la kutafuta njia ya wazi ya wajibu wake wa kumkamata Bwana Putin kama mtia saini wa mkataba wa mahakama ya kimataifa. Kumruhusu Putin kusafiri kwa uhuru kwa mkutano huo kunaweza kuzorotesha zaidi uhusiano wa Afrika Kusini na nchi za Magharibi, huku kukiwa na shutuma za Marekani kwamba Afrika Kusini imetoa silaha kwa Urusi kwa vita vyake nchini Ukraine. Hata hivyo, wanadiplomasia, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa China Qin Gang ni wazi baada ya mazungumzo ya mkutano huu ni watakutana kuangalia namna gani watakavyoweza kufanya mambo, hasa kumlinda Rais Vladimir Putin. Lavrov amekuwa na mazungumzo rasmi katika angalau baadhi ya nchi za Kiafrika, ambapo kabla hajafika Afrika Kusini alikuwa akizungumza na baadhi ya mataifa karibia matatu. Hata hivyo, kupanuka kwa jumuiya ya BRICS pamoja na kuimarishwa kwa uwezekano wa ushawishi wa kisiasa na kiuchumi wa rais wa China pia ni mada kuu ya majadiliano katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa mkutano mkuu wa BRICS mnamo mwezi Agosti. Sooklal amesema kuwa zaidi ya nchi 20 zimeomba rasmi au kwa njia isiyo rasmi kujiunga na jumuiya hiyo ya BRICS, na miongoni mwao ni Saudia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu ambao tayari wamewasilisha maombi rasmi. Kambi iliyo na Uchina, Urusi na mataifa matatu makubwa zaidi yanayozalisha mafuta duniani inaweza kuonekana kama changamoto ya moja kwa moja ya kiuchumi kwa Marekani, na hii ni kwa mujibu wa baadhi ya wachambuzi wa habari ambao wanasema pamoja na kutoa aina fulani ya kukabiliana na kundi la nchi saba zinazoendelea kiuchumi. Afrika Kusini ikiwa mwenyeji wa sasa wa mkutano mkuu wa BRICS, Sooklal amesema ametayarisha ripoti kuhusu uwezekano wa wanachama wapya na mchakato wa kuwakubali. Ripoti hiyo itaenda kwa Lavrov, Qin na mawaziri wengine wa mambo ya nje katika mkutano huo ili watoe mwongozo wa jinsi ya kusonga mbele na upanuzi wowote. Na mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi zingine 15 kutoka kusini mwa ulimwengu pia wamealikwa kwenye mkutano huo wa pili wa BRICS huko Cape Town siku ya leo Ijumaa. Kama Sooklal aliposema, moja ya malengo ya umoja huo ni kushughulikia makosa makubwa katika nyanja ya kijiografia na kisiasa mbele ya masuala ya kiuchumi ambayo kwa kasi fulani yamesababishwa na mfumo wa kimataifa uliopitwa na wakati. Hiki ndicho ambacho BRICS imekuwa ikipigania tangu kuanzishwa kwake, Sooklal aliwaambia waandishi wa habari. Amesema, tunahitaji mfumo wa kimataifa uliofanywa mageuzi, uliobadilishwa, unaozungumzia changamoto za sasa ambazo tunakabiliana nazo na ambazo unajumuisha watu wote na ambao ni wa haki na haki na usiobagua idadi kubwa ya watu duniani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri huko Afrika Kusini. Mjadala wa kuanza kwa mkutano mkuu wa kilele umeanzishwa siku ya Alhamisi na leo Ijumaa utaendelea, lakini swali kubwa ni kwanza kuongeza idadi ya wanachama wa BRICS, ambapo mataifa makubwa yenye uchumi unaoibukia kwa kasi, Iran, Saudi Arabia, lakini pia Umoja wa Falme za Kiarabu, mataifa ambayo yanazalisha mafuta kwa wingi ulimwenguni, nayo yapo huko Afrika Kusini wakiwa na wawakilishi wao, na kubwa ni kwamba watataka kujiunga na umoja huo wa BRICS. Lakini zito ni namna Rais Vladimir Putin atakavyosafiri, na huu pia ni mjadala ambao utajadiliwa huko Afrika Kusini juu ya kuhakikisha Putin na marais wengine wanaingia Cape Town bila ya bugdha yoyote. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram The Hill TV Tanzania, lakini pia na Twitter The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi wakati wote.